91.7 Radio Shahidi, shahidi wa amani na imani.
Mimi naitwa Mheshimiwa Ketheji Moses ama Musa kwa jina maarufu. Mimi ndiye niliyekuwa MCA wa Bula Pesa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la County Assembly ya Isiolo. Jambo langu la muhimu ni ya kwamba viongozi wajilete pamoja, na kama hakutakuwa na counter checking ya serikali ama oversight, sisi tukiwa wananchi ama wanasiasa walioko nje tutafanya hii oversight kwa serikali, kwa sababu serikali ya wakati huu haina oversight, kwa sababu MCAs ni kama wamelala kwa kazi zao. Na tungeomba wananchi yale mambo wako nayo na maoni wako nayo watupee sisi tu ambao ni viongozi tuweze kuyaraise. Jambo la pili, mimi kama kiongozi, mimi si kiongozi wa jamii, mimi ni kiongozi wa chini ambaye nashughulika na mambo ya wananchi wa kawaida, na ningeomba serikali ichunge mambo ambayo kama ni mambo ya soko, iweze kulinda soko ambayo wananchi wanafanyia biashara zao, mama ya mboga, mama wa nyanya, mama wa vitunguu, wasifukuze wananchi ovyo ovyo, kwa sababu juzi juzi umeona soko imechomeka, alafu uanze kuweka wananchi wa mama stress tena zingine. Wawatafutie mahali pazuri ambapo wataweza kuwatengenezea soko mzuri na wananchi waweze kuingia pale wote wafanye biashara zao. Jambo la pili, la tatu ni wanasiasa wote ambao wanahusika na maendeleo ya wananchi waweze kutekelezea wananchi manifesto zao zile waliweka. Kuti aliweka manifesto yake, Tia aliweka manifesto yake, Rehema aliweka yake, Odha aliweka yake, MCAs waliweka yao. Kwa hivyo wanafaa wafanyie kazi wananchi, wasilaimi mtu yoyote. Tumewapea miaka 2, kama hakuna kitu wametufanyia wananchi, hawatafanya mwaka wa mwisho. Kwa hivyo sisi tuko ngangari na msimamo wetu ni ule ule. Kama hakuna kazi itafanyika mwaka huu, lazima tukiwa wananchi tutachukua hatua kali.
Subscribe na kulike kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa na mengi yanayochipuka kupitia chaneli yetu. 91.7 Radio Shahidi, shahidi wa amani na imani.